Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana katika mwendelezo wetu wa kujifunza Biblia kupitia miongozo.
Karibu sana.
Wiki hii tuna somo gani? Tunatazama somo gani wiki nzima hii?
Wiki nzima tuko kumjua Yesu na neno lake.
Kumjua Yesu na neno lake.
Yeah.
Tunafikia tamati mwa robo hii ya nne, tunakamilisha mwaka lakini kwa kishindo.
Yes. Yes. Amina.
Fungu letu la ukalili wiki hii, mwayachunguza maandiko mkidhani kwa sababu mkidhani ya kwamba kuna uzima wa milele, wakati hayo ndiyo yananishuhudia.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu ya kwamba kuna uzima wa milele ndani yake, ndio yanayonishuhudia mimi.
Amina.
5:39.
5:39 Yohana. Basi tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaleta sifa na shukrani mbele za kiti chako cha enzi.
Asante Baba. Asante Baba.
Asante kwa kuwa pamoja nasi tokea jana hata na leo pia, tunaleta sifa kwako. Hatutaki kuishia kuyachunguza tu, tunataka tukuone wewe. Asante kwa kuwa uko tayari kujifunua mbele yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana, jana
Jana bwana.
mimi wakati nawasikiliza nikasema kuna halisi, okay, tuseme kivuli na halisi. Yaani niishie kweli kukamata kivuli alafu niseme nimeipata halisi, akati halisi ipo. Kwa nini nising'ang'anie halisi yenyewe, picha yenyewe, kuliko ni kuangalia kademo au kasema ka specimen.
Kwa hiyo Yesu ni kama ndio halisi yenyewe.
Yesu ndio original yenyewe
Yote ambayo maandiko yanazungumza ni demo.
ya demonstration mwenyewe huyo hapo. Amina.
Hallelujah, hallelujah. Na wiki nani mwezi robo nzima tumekuwa tukiangalia huyu neno amefanyika mwili, amekaa kwetu, ni anashikika, anasikika, anatoa uzima.
Anatoa uzima, ni ufufuo na uzima.
Ni ufufuo na uzima. Haya, sasa leo somo linasema okay, barbecue, naweza nikaliita barbecue beach. Yaani ile nyama choma, sherehe, nani, breakfast ya nyama choma pwani.
Sherehe pwani.
Kisa na mkasa. Ni mara ya tatu sasa Yesu anajidhihirisha katika utukufu wake. Anajidhihirisha, amekwisha kufufuka na anakutana na wanafunzi wake wakiwa wametoka kuvua. Ni asubuhi na mapema. Wameshinda usiku mzima wanatafuta samaki. Lakini unaweza kusema hivi wanafanya nini? Hii kazi si Yesu alisema nitawafanya kuwa wavuvi watu. Sasa wanafanya nini huko? Lakini usiku mzima hamna kitu.
Siku mzima hamna kitu.
Sasa wanarudi wamechoka. Hawana tumaini la breakfast. Hawana tumaini sio tu breakfast na chakula cha mchana, inawezekana na cha jioni. Wakiwa wanarudi asubuhi ile na mapema kumepambazuka, hiyo ni 21 katika Injili ya Yohana 21, kisa hicho tunakipata. Tunaona wanamuona mgeni, hawajamtambua bado. Hey, vijana, kuna chochote? Akasema hamna kitu bwana. Tupeni nyavu upande wa kulia hapo. Wakatupa. Aise, samaki waliopatikana. Yohana anatuambia idadi 153.
Sasa mbona wengi sana?
Sasa yani inaonyesha kwamba huyu alikuwa ni eyewitness, alikuwa ni shuhuda aliyetukiwa kabisa, anakumbuka walihesabu. Na ilikuwa ni idadi kubwa sana, naamini walikuwa ni wakubwa wakubwa. Wewe bwana akikwambia vua, wewe nadhani utavua vidagaa vidagaa, wakubwa wakubwa 153, 153.
Hapana. 153.
Sasa ule mshanga, anasema na ule uzima ukawa nuru ya watu. Unajua ule uzima ni wema, ni baraka za Edeni fulani hivi, za Edeni fulani. Yaani ni abundance. Hebu zungumzia kitu kinaitwa wingi wa uzima, wa baraka.
Wingi wa uzima wa baraka.
Yaani unapita mahitaji. Ukizungumzia uzima bwana, hakuna upungufu, ni ujazo.
Hakuna upungufu. Yeah.
Sasa wakafunguliwa macho wakasema, nani huyu? Yohana mpendwa. Anasema mpendwa, anayependwa na Yesu. Na yeye of course anampenda sana. Akatambua. Akawa kwanza kumtambua ni Yesu. Akamwambia Petro, ni Bwana. Si unajua wavuvi wanapokuwa katika shughuli zao wanakuwa tuputupu. Hatusemi alikuwa okay, tuputupu. Akavaa mara moja, huyu akajirusha kwenda kukutana na Bwana wake. Unajua Petro pamoja na yote alikuwa ni mtu Wa vitendo. Huyu wa kwanza amekuwa wa kwanza kuona, ndio hivyo, lakini huyu ndio wa kwanza kujitupa, anaenda kukutana na Bwana wake. Ila unaweza kujiuliza, si ndio alimkana juzi juzi hapa, mbona bado ndio anakuwa wa kwanza? Kuna haogopi kwamba Bwana anaweza akamshushua akamwambia sikutambui. Wewe unazungumza habari ya uzima, unazungumza habari ya msamaha. Yaani naamini alipokea ujumbe kutoka kwa Petro, kwa Mariamu siku ile Yohana sura 20. Nenda kamwambie Petro na ndugu na wengine kwamba nimefufuka, tukutane Galilaya.
Amina.
Na unajua wako Galilaya hapo. Hao amepiga mbizi, na unajua kinachotokea, wanakuta moto umeshawekwa. Muone Yesu, angalia uzima. Nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee. Sasa utukufu ukoje? Angalia uwema. Amewasha moto tayari, amekoka moto. Anawakokea nani? Waliomkimbia, waliomkana, ambao sasa hivi wanapatikana. Yaani baadaye kwamba ungelikuwa wako kazini, Yesu amefufuka. Maana hii ni mara ya tatu wanaotokea. Wao wako mtoni, wako ziwani.
Ni kama vile wamerudi kwenye kazi zao za awali.
Na alisema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wameshasahau. Unadhani Yesu anawashushua? Anasema njooni, kuna samaki wote. Wanampatia, na hapo anaanza kukoka. Unajua Yesu yuko pale ni mchoma nyama. Yesu anakula nyama, anachoma nyama na analisha nyama. Samaki. Umeona upendo, umeona upendo huo au nini?
Nimeuona.
Umeona msamaha? Maana unajua maneno anasema yanaongea kwa sauti kubwa kuliko hata matendo wakati mwingine. Na hili neno linazungumza nini kwako? Wewe unaona uzima, unaona sasa kumjua, tuko katika kumjua Yesu. Hapa unamjuaje hapa Yesu? Unamuonaje Yesu?
Kwa kweli ninavyomuona Yesu ni Bwana anayedhihirisha kile alichokifanya msalabani katika maisha halisi. Kwamba yuko tayari kuwafungua, kuwasamehe, lakini pia anapenda ushirika.
Anapenda ushirika.
Anapenda ushirika na rafiki zake. Na hata kama alifufuka, na nakumbuka pia alimwambia Mariamu, usinishike bado sijapaa kwenda, usining'ang'anie bado sijaenda kwa baba yangu. Na sasa naona maana yake kwamba hakutaka kwamba ndo najitenga na nyinyi, sitaki tena ushirika na nyinyi.
Sitaki ushirika na ninyi. Nini?
Hapana.
Mimi niko kimwili, niko kiroho, sasa ninyi mpo kimwili, mimi sina no,
In fact naona ndo anazidisha hilo ushirika na wao. Anataka wakae wamuelewe, anataka wakae wamjue yeye ndo yule.
wamjue,
Hata ulivyosoma hapo Petro, akaenda hapana, ngoja nitoke, niachane nije. Huyu jamaa ameniambia nikavue, alafu mimi nimkimbie tena. Mimi naona hapa ndo kuna uzima, hapa kuna furaha, twende tukakae na mchoma nyama.
Akaenda akamfuata, niende wapi? Unakumbuka lugha za Petro, niende wapi?
Aende wapi? Niende wapi? Huko kuna uzima.
Kwako ndiko kuna uzima. Alafu amesahau mtungi umejaa samaki na ndio samaki walikuwa wanahitaji, na walijua kwamba ndio watakula samaki wa hii, lakini anaona nimemuona Yesu.
Wameacha na biashara
Furaha ya kukutana na Yesu. Alafu sasa Yesu sio kama anakupa tu furaha, anakulisha.
na nakulisha bado.
Sasa tuende kuangalia, je, maana sasa kabla tujamaliza. Yesu amefufuka. Ufufuo inamaanisha nini? Yesu huyu alimkana. Na ndio kwanza ametoka kuvua. Project ya uumbaji mpya inaendeleaje? Huyu anawawekaje, anawaachaje sawa hawa?
Sawa.
Ili washiriki huu umoja, waendelee kushiriki huu umoja pamoja na yeye. Anamwekaje sawa Petro? Twende katika Yohana sura 15. Sura 21 mstari wa 15. Soma pale.
Yohana 21 fungu la 15 anasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
15.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Au nakuagape. Hii yote wewe unajua nakuagape. Sorry, wewe unajua nakufileo.
Fileo, sio agape.
Yesu anamwambia wewe, je, waniagape?
Yeye anasema wewe
Na fileo.
unajua ninakufileo. Sasa agape na fileo si unajua tofauti yake?
Yeah.
Agape upendo wa kujitoa.
Upendo wa Baba. Upendo wa kujitoa.
Kumbuka hapo nyuma Petro alisema niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili yako, afu akaishia kufanyaje?
Sawa. Kukimbia.
Kumkimbia. Sasa Yesu anamrudisha hivyo, ndio anamrudisha. Uko tayari kwa lugha, je, wanipenda? Kwa lugha nyingine, uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili yangu? Basi lisha kondoo wangu,
Na fileo.
wana kondoo wangu. Lakini yeye alikuwa anajibu, lakini wewe unajua nakufileo. Fileo inamaanisha ni upendo wa ndugu tu. Ni upendo wa ndugu. Ila upendo wa kujitoa ni wa Mungu aliyemtoa mwanao. Yesu alijitoa pale msalabani. Anakiri, anasema kwa level hiyo najua kilichotokea juzi hapa, najua ameshuka. Alafu mara ya pili amejibu hivyo hivyo, ya tatu 20:17, Simon wa Yohana, wanipenda, waniagabe, wanifileo. Sorry, akajibu wanifileo. Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu wanifileo. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa na kufileo.
Na kufileo.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Kisha kondoo zangu.
Yaani unaona upole wa Petro, unaona unyenyekevu wa Petro, unaona anashuka, anajua kabisa level ya upendo wa Yesu amekwisha uona iko juu sana. Yeye anasamehe, sio tu pale msalabani, amempokea kama alivyo. Wamemaliza kula, amemlisha bure, hajamgombeza wala nini, wala hajamkataa. Kwanza ndio kwanza anasema si unanipenda? Kwa lugha nyingine sasa utaendelea kuonyesha upendo nao kuonyesha ukiwalisha kondoo wangu. Umekubali ya kwamba hunipendi kwa level ninayokupenda. Sasa nakupa kazi. Ukiwalisha kondoo, ukiwatunza kondoo, ukiwatetea kondoo, utakuwa na moyo kama mimi. Maana mimi mchungaji mwema nilikuwa niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Amina.
Unajua mchungaji wa kondoo analala nao zizini. Analala nao. Zamani hizo, siku hizi watu wako kisasa. Analala nao zizini. Adui akija kwa hiyo anajenga hisia, yani anakuwa yeye ni sehemu ya familia ya kondoo na kondoo ni sehemu ya familia yake.
Yuko tayari kupambana.
Anaweza kumweka kifuani. Unajua Yesu akitaka kukufanya uone uzima na umjue, na maana kumjua ni kumpenda pia.
Sawa.
Anakupa kazi. Wewe kama ni kanisani, atakupa kazi. Iwe ya kuchaguliwa mikono au hajachaguliwa. Iwe ni ya inayoonekana au haionekani. Na mimi vile vile. Kila mtu anapewa kazi. Na unajua yote nini? Anataka tumjue.
Amina.
Anataka tumjue. Unaonaje, una neno lolote hapo?
Kwa kweli nilikuwa najiuliza sana kwa nini Yesu alikuwa anamuuliza maneno mara tatu zote hizo. Na ile ya tatu naona sasa Petro akili inamkaa. Anasema
Inamkaa.
huyu anamaanisha.
Ametambua mimi kweli, anasema kweli unanifileo kweli. Maana amekuwa kukubali anafileo, anamfileo, anasema kweli unanifileo. Akasema kweli, yani hili ndio, huu ndio uhitaji wangu.
Inanikumbusha Samuel aliitwa mara tatu. Inahitaji kusikiliza sauti ya Mungu na hitaji lake maishani mwetu. Maana Yesu alitaka asijibu tu hivi hivi kwamba kuna kazi anaenda kumkabidhi. In fact hata tunasoma katika Mathayo katika sorry, kanisa lako litafanyaje? Litajenga kanisa juu ya jina.
Katika ungamo hii, katika imani hii, kunitambua mimi kama mwana wa Mungu, Yohana Mathayo 16. Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Anasema kwa imani hii nitalijenga kanisa langu katika hiyo imani hii.
Nitajenga kanisa langu.
Kweli.
Mimi niseme Mungu anamwachia kazi Petro kubwa sana.
Na ukijaribu kufuatilia mwishoni mwa historia ya nani Petro amefanya kazi, amekoswakoswa na Herode, amefanya kazi, na tunamuona mwishoni akiwa Rome. Kama anavyoandika katika barua zake Petro akiwa Rome, na tunaambiwa alikufa akasulubishwa kama Bwana wake. Alikuwa yuko kweli tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya Bwana wake, lakini baada ya kulitumikia kanisa, kutumikia kondoo za Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tunamjua kwa kutumika.
Tunamjua.
Kupenda watu wako, kupenda kondoo zake.
Amina.
Kujua ni uzoefu. Rafiki yangu, sijui kama umepata chochote, lakini tunaona Mungu anatusogelea ndani ya Kristo Yesu, na anatusogelea kwa kutupatia watu wahitaji, kondoo, wanakondoo, tuwalishe kwa neema ambayo Mungu ametupatia, iwe ni neno la faraja, iwe ni fedha, iwe ni chochote ambacho muhitaji anahitaji, umepewa. Basi anasema unakaa ukimjua. Tutajua utajiri wa neema yake ambao utatutimizia yote tunayohitaji kama tuko tayari kutoa uhai wetu kwa ajili ya kondoo.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya yote, kwa ajili ya Yesu Kristo.
Tunakushukuru Yesu Kristo.
Sasa kuna mtu hapa amepewa kazi Baba. Kuna mtu ana familia, kuna mtu ana mke, ana mume, kuna mtu amepewa kazi katika serikali, amepewa kazi katika taasisi, amepewa kazi mahali fulani kuwahudumia watoto wako. Baba, nenda kampe moyo wa kukupenda kwa kuwapenda watu wako na kuwahudumia kwa hekima na uwezo wa Roho wako, ili Baba tukapate kukujua, ili Baba tukapate kukujua. Tupatie Baba neema yako na uzoefu huo katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Hii ni Maisha Kamili, tunakuletea vipindi hivi kutoka Dar es Salaam Temboni hapa. Leo ulikuwa na mwenyeji wako Arnold Lubinza.
Nami ni Enos Mwakalindile.
Amina. Karibu siku ya kesho Jumatatu, tunaenda kuangalia somo jingine. Usikae mbali, karibu sana.
Barikiwe sana.
Amina.